Sasa nataka tuangalie leo sehemu moja muhimu sana kwenye kuvipiga vita vilivyo vizuri. Vita inapiganiwa wapi? Hiyo ni kitu ambayo nataka uelewe. Kuvipiga vita vilivyo vizuri ni lazima uelewe vita inapiganiwa wapi. Sikia, Mkristo anaweza akaokoka asielewe vita inapiganiwa wapi. Hamna mtu asiyejua ya kwamba shetani akija kwetu ni kama vile anayekuja kutupinga na sisi tunampinga. Na Biblia inasema mpingeni shetani akae mbali. Hakuna asiyejua ya kwamba shetani ndio tunayepingana naye. Haleluya. Lakini sidhani kama kila mtu anaelewa hiyo vita inapiganiwa wapi. Lakini kila mtu anajua kuna vita. Hata watoto wetu, ukienda kwenye darasa kule la watoto, ukiuliza adui wetu wa imani ni nani, atasema shetani. Uongo kweli? Hata wewe unajua kwamba tunayepigana naye ni nani? Humjui. Biblia inatambulisha tunaopigana naye. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Anasema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tushajua tunayepigana naye, tunayeshindana naye ni nani. Tumeshaelewa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kumbe ni juu ya nani? Kumbe ni juu ya falme na mamlaka za nguvu za giza, juu ya wakuu wa giza hili. Anaongelea operation juu ya wakuu wa giza hili, organizers wa uharibifu ni wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaelewa, hiyo ni vita yetu. Haya, hiyo vita inapiganiwa wapi? Ndio kitu tunachotaka ukielewa leo. Hayo majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yakija kwako, yanaenda kutua wapi? Yanapigana na wewe kwa namna gani? Yanapiganiwa wapi? Sikia nikwambie, shetani hapigani vita bila mipango, yuko strategic. Usidhani ya kwamba hapa wote shetani anapigana na sisi kwa level moja. No, kila mmoja anapigana naye kwa level yake. Vita anavyokuja kwangu kusema leo naenda kupambana na Pastor Myamba ni tofauti na vita anayokuja kupambana na wewe, ni tofauti na vita anavyopambana na huyo jirani yako. Kila mtu shetani anakuja kupambana naye strategically, kujua kwamba strength and weakness ya huyu mtu ni nini. Anakuja kupigana na wewe kutokana na namna ulivyo, namna uwezo wako ulivyo, namna unavyoweza kupigana hiyo vita. Na moja ya kitu ambacho shetani atakuja kwako kwa spidi kubwa ni pale utakapojua hiyo vita inapiganiwa wapi. Wangapi wanaelewa ama wangetamani kujua vita inapopiganiwa? Unatamani kujua vita inapopiganiwa? Leo nitakwambia. Leo nitakwambia, you be surprised. Nitakwambia mahali panapiganiwa hiyo vita. Halafu leo yamkini kuna mtu mmoja atazaliwa kwa mshindi. Sababu nitakwambia ni wapi unapiganiwa hiyo vita. Angalia, hiyo vita inapiganiwa, kwa Kiingereza wanasema hivi, inapiganiwa kwenye kitu kinaitwa true identity. Haleluya. True identity ambayo kwa Kiswahili tunaweza tukasema hivi, utambulisho wa kweli. Sawa sawa. Pale penye utambulisho, the true identity. Sawa sawa. Shetani akija kwako anapigana na identity yako, utambulisho wako. Ninaposema anapigana na utambulisho wako, anakuja kupigana na lile swali Yesu alilowauliza wanafunzi wake. Huko mtaani wananiita mimi nani? Yesu alichokuwa anatafuta pale kujua ni nini? Identity ya watu wanaiona yeye ni nani. Sikia, hiyo ndio mahali vita inapokuja. Shetani akija kutaka kupigana na wewe, lazima akutathmini wewe ni nani, identity yako. Shetani akitaka kuja kupigana na Pastor Myamba, hapigani na jina, anapigana na identity. Huyo Pastor Myamba ni nani? Imani yake ikoje? Msimamo wake wa kiroho ukoje? The real Pastor Myamba ndio anayepigana na the real Pastor Myamba. Nikisema the real Pastor Myamba unanielewa? Wewe unaitwa nani? The real you. Ndio shetani anakuja kupigana na wewe. Wewe. Sijui kama unanielewa. Shetani anakuja kupigana na nani? Na mimi. Mimi ni nani? Katika ulimwengu wa roho there is a true identity ambayo shetani akija anaiona, halafu ile identity Ndio anajua alete mapepo mangapi. Kuna ile true identity, shetani akiiona ndio anajua aha, nipigane vita hii kwa namna gani. The real you. Anapigana na the real you. Watu wanakuita wewe ni nani? Shetani akija anapigana na nani? Na identity ya Yesu. Sawa sawa? Na identity ya nani? Ya Yesu. Juzi wakati tuko kule kwenye tuzo, kuna mmoja ambaye alikuwa na sijui ni nani, lakini sijui alishinda nini, lakini jina lake anaitwa Somebody Jesus. Umeelewa? Yaani surname yake ni Jesus. Jesus kabisa, ile ya Yesu kwa Kiingereza. Shetani akija hapigani na yeye kwa kuwa anaitwa Jesus. Anapigana na real Jesus. Sasa umenielewa? Shetani haja apigane na wewe, anapigana na real you. Sawa sawa, eh? Wewe unaitwa nani? Elia Jovina. Hapigani na Elia na Jovina tunayemsikia kwamba anaitwa hivyo, aliandikwa kwenye, anapigana na real Jovina na real Elia. Ukinielewa leo tutaenda, kuna mahali tutafika. The real you ndio shetani anapigana na wewe. Hapigani kwa ajili ya the title. Hapigani na mimi kwa kuwa ni mchungaji. Anapigana na real Pastor Myamba. The identity ya Pastor Myamba katika ulimwengu wa roho. Ndio anajua kwa identity hii nimpelekee mapepo 200. Kwa identity hii kapepo kamoja. The real you. Wangapi wananielewa mpaka hivi ninavyoongea? Na kuelezea vita inapopiganiwa ni kwenye the real you. The real, oh, say the real me. Ndio hapo vita inapofanya nini? Nini maana yake sasa? Kuna umuhimu wa kuitengeneza the real you. Maana yake ndipo penye vita. Usichanganyikiwe, nitakuja kufundisha the real you maana yake nini.
Amen.
The real you, I'm telling you, ukinielewa leo, shetani akiondoka hapa anakukimbia.
Amen.
Ukinielewa leo. Ukinielewa leo, vita inapiganiwa wapi? Kwa nini nasema the real you? Sikia, mimi katika nikiwa nimevusha sielewi, kuna namna natembea hivi. Sawa sawa, eh? Hii ndio the real me. Umenielewa? Natembea zangu namna hii. The real me. Sawa sawa, eh? Huyu ndio the real me. Pata picha siku ya kwanza nilivyokuwa naenda kwa mchumba wangu kipindi hajawa mke wangu. Unadhani nilikuwa natembea kizembe? Kuna namna nilikuwa natembea. That is not me. That is not. Na ndio maana nikitembea naye safari ndefu kidogo, unashangaa tena anatembea vinajishtukia, oh, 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 oh. Kuna mtu mmoja anaelewa. Sasa hapigani na ile ninayotembea wakati na nataka kujionyesha mimi ambaye sio mimi. Atapigana na ile ambayo the real me. Sika kuna mtu anaelewa. The real you, kwa sababu you can be somebody mbele ya mtu unayemheshimu, but not you. You can be somebody unapokuwa mbele ya mchungaji, but not you. Hata wewe mwenyewe unajijua, niko hivi kwa kuwa niko mbele ya mchungaji.
Yes.
Ile hali shetani wala hana time nayo, ana time na ile the real you. Hiyo the real you ndio center ya vita, sio vile unavyoapia. Sikiliza, na unavyoapia namna hii, wala shetani hana shida, kwa sababu umejitengeneza, unajua unaenda kuonana na watu. Sawa sawa, eh? But kuna namna ukiwa peke yako, that is the real you. Hapo ndio penye vita. Why tunapigana? Kwa nini tunashindwa?
Kwa sababu hatuwezi kuelewa vita yetu ipo kwenye the real me.
Me.
Na ndio maana kuna watu wengine ambao wana display the real, the way they are mbele za watu. Anasema mtu yuko halisi. Sawa sawa, eh?
Amen.
Kama kula unakuta anakula dakika mbili anajifuta na tishi namna hii. Simeshaona watu anafuta na tishi namna hii, anakula kijiko namna hii, alafu anakuwa kama anatoa namna hii. Muulize akiwa peke yake kama huwa anakuwa na tishu. Muulize akiwa peke yake kama huwa anakuwa na tishu. Sawa sawa? Kijiko kimoja tishu 20. Muulize akiwa peke yake, yuko nyumbani anakula peke yake. Supu atachota namna hii kwa kijiko, atafanya hivi. Ukiwa peke yako unahitaji hata kijiko. Kwa shetani ndo anapigana na ile, ndo anapigana nayo. Hii ya hivi hana time nayo. It's not you.
Yeah.
It's not you. Na hiyo ndio inaleta shida. Kwa sababu mtu akija atakuangalia wewe but not real you. Sawa sawa? And kila mtu anajaribu kuhide the real yeye, ana display anachotaka watu akione, ambacho shetani hana time nacho. Shetani ana shida na ile the real you. Who is you? Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio center. Kama ukiangalia na kunielewa vizuri, ukaelewa umuhimu wa kudisplay the real you to be powerful, shetani hakugusi. Lakini kuna watu nje wana display, oh, oh, hallelujah, Yesu, ha, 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 ha. The real you shetani anaijua. Sawa sawa. Shetani anafanya nini? Anaijua. Are you getting? Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Na nimetolea mfano vizuri, wewe mwenyewe unajielewa. Ukiwa hotelini unakulaje? Ukiwa nyumbani unakulaje? Sawa sawa, eh? Ukiwa hotelini unakula namna hii, ukiweka mifupa yako ya kuku pale, unaona, unajua kabisa huu mfupa umetoka hapa, huu ni wa hapa, huu ni hapa. Kwa kuwa uko wapi? Hotelini. Lakini wewe mwenyewe unakaa unasema ingekuwa nyumbani. Na ukifika nyumbani unasaga, unatema unga, ni mwende wa unga. Hiyo ndio shetani anayepigana. That is you. That is you. The real you. Hiyo ndio anayepigana nayo. Ukiweza control the real you, shetani anakuogopa. Na ndio maana hatuogopi kwa title zetu. Kama wachungaji tuko wengi, lakini akimwangalia anajua huyu ni Pastor Myamba. The real Pastor Myamba ndo anaye fight naye. Kwa hiyo ukiona mapepo anasema hatukupendi, haipendi, sio kwamba haipendi title, haipendi the real me. Listen, God is deep and demons are deep. Very deep. They operate katika vina vya ndani. Yaani Mungu anaoperate katika vina vya ndani. Shetani anaoperate katika vina vya ndani. And the real you ni kile cha ndani. Kwa ndani, ndani, ndani ndio kwenye operate, not external appearance. Are we together?
Amen.
The inner man, ile kitu ya ndani, the real. And the Bible described already. A real person ni nani? Biblia imeweka wazi.
And you know, you can, unaweza ukafikiria kwamba unaweza ukaificha the real you, lakini sikia nikwambie, it's very difficult kuificha the real you. Unaweza ukaificha kwa dakika 5, dakika 20, saa moja. Ukikaa masaa 3, wataalamu wataiona the real you ikiingia na kutoka. Sasa it's very difficult.
Amen.
Yaani wewe unaweza ukadhani umejificha. Sawa eh? Lakini utajisahau, utaitoa kwa dakika moja the real you, halafu watu kwa sababu wanajua kwamba huyu mtu hili moja lililotoka ndio yeye. Huu ndio yeye. Huu ndio yeye. Yaani unaweza kusema, oh jamani, dakika moja za. Wewe muda mleta maji hapo. Huyo ndio yeye. Huyo ndio. Na ndio maana kabla hujaoa kaa na mchumba wako muda mrefu ili upate kumjua yeye nani. Acha kufanya zile dates za dakika 20. Dakika 20 anaweza ka pretend ukajua huyu ndio malaika. Kaa naye saa moja. Kuna kariri him oh ha katafanya hako kataka kutoka ndio yeye. Hako ndio kakupa decision za kwamba nitaenda naye ama sitaenda naye. Na shetani ndio anashughulika na utambulisho wa hako. Hapo ndipo anapo fight. Kwa Mungu anaangalia halisi, anaangalia halisi. So, who's the real you? Who's the real you? Twende kwenye maandiko. Hallelujah. Fungua katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 6. Luka sura ya 6. Tasoma mstari wa 43. Luka 6 43 hadi 45.
Luka sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 43 mpaka 45 inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Asante. Huu ndio mstari unaoonyesha maana ya wewe. The real you. The real you. Na unaweza ukaelewa kwamba the real you unaweza ukaitengeneza. Sio ile ya kujitengeneza nje. Unaweza ukaitengeneza the real you ndani. Hallelujah. The real you ndani. Na ndio maana mtu anapookoka, cha kwanza Mungu anachoanzaga kushughulika na kile cha ndani. Sawa sawa. Na kile cha ndani. Kuyafisha matendo mabaya. Hallelujah. Kumfanya mtu mpya ndani, sio nje. Sio nje. Wokovu unaanzia ndani. Anayeokoka ni wewe, the real you ndo anayeokoka. Sawa sawa.
Amen.
Anasema hivi, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya. Maana yake anaongelea the real you. Yaani wewe kama mpapai lazima utatoa nini? Mapapai. Yaani papai haliwezi lika pretend likatoa chungwa. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Papai Haliwezi likapretend likatoa nini?
Chungwa.
Papai litatoa papai. Papai litatoa papai. That's the real you. Yaani huwezi ukapretend forever. Utabanwa kwenye matunda. You can, yani huwezi ukapretend forever. Utakuja aibika kwenye nini? Kwenye matunda. Yaani mtu anaweza sielewa akaona mbona hii kama miti miti tu, miti miti. Wakati wa matunda ndio itajulikana huu ni mti gani. Ni ngumu sana kutofautisha mlimau, mchenza na mchungwa. Unajua hiyo? Ikiwa inakuwa hivi, huwezi jua huu ni mlimau, wala huwezi jua huu ni mchenza, wala huwezi jua kwamba huu ni mchungwa. Yote ina ile muonekano wa nje, majani yake, miiba yake the same. Wakati wa matunda ndio tutajua huu mchenza, huu mchungwa na huu ni mlimao. Mlaji akija, mwenye anataka kula chungwa ataenda kwa mchungwa kutokana na matunda. Mwenye anataka chenza ataenda kwenye nini? Na anayetaka limao ataenda kwenye limao. Matunda yakiisha huwezi jua ni mti gani. Matunda. Sasa hivi you can papai hauwezi ukapretend ukasema mimi nitajikaza mwaka huu nitoe embe. Ndivyo ambavyo watu wanajikaza, wanasema hivi, wacha nijikaze nijionyeshe kwa mchumba wangu niko hivi. Hapana, huwezi ukajionyesha ukajikaza forever. But if you change the real you, ndio itakuwa imebadilisha maisha yako. Akasema hivi, kwa maana hakuna mti uzao, hamna mti mzuri uzao matunda mabaya. Swali linakuja, wewe ni nani? Kama ni mti mzuri utazaa matunda mazuri. Shetani akija haangalii external, anaangalia internal, anaangalia uzuri na ubaya wako, ndio anapofight hapo. Unaweza ukapretend wewe ni mzuri kwa macho ya nje, lakini uzuri wewe unaujua, na shetani akija anautrack katika ulimwengu wa roho. Who are you? Wewe ni nani? Unaweza kuuliza wewe ni nani? Ah, mimi ni Ruth. Anasema no, wewe sio Ruth. Atakwambia wewe ni nani despite of your name. Atakuelezea who are you, wewe ni nani despite of your good name. Kuna watu wanaitwa Grace, Neema. Sawa sawa. Na wengine wanaitwa, wengine wamevuka mipaka wanaitwa angel, malaika. Hey, kuna angel mwingine pale. Mwingine anaitwa Zabibu. Ukiangalia unaona kama, lakini akaanza kuongea unasema hii zabibu. Huyu nani huyu? Zabibu huyu. The real you. Shetani hana time. Hana time. Na the way you appear outside, the way you pretend outside, yeye anataka matunda, ndio atakaoenda kukufanya akujue wewe ni nani, alafu aje kukuvamia ama kutokuvamia. Shetani anakuja kukuvamia kutokana na wewe ni nani. Wewe ni nani? Sijawahi ombaga maombi ya ulinzi. Sijawahi omba. Sijawahi ombaga. Niwaambie ukweli. Sijawahi omba. Identity yangu inanipa favor ya ulinzi. Maombi ya ulinzi hayana nguvu kama identity yako. Identity yako ndio inayokupa ulinzi kuliko maombi ya ulinzi. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajafanya nini? Sikia, maombi ya ulinzi. Si wengi tunaomba ulinzi hapo.
Baba naomba unilinde, Baba naomba unilinde, Baba naomba unilinde. Kwa taarifa yako, yale maombi hayana nguvu kama ukawa na identity na kufanya ulindwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa? Labda niseme hivi, si wote hapa tunaweza tukaomba ulinzi. Sawa sawa. Lakini kuna watu identity zao zinawapa ulinzi. Identity zao zinawapa nini?
Ulinzi.
Hata kama ilivyo katika ulimwengu wa kawaida, kuna identity za vyeo vya serikali. Automatically ukiona umeteuliwa hapo, ujue una ulinzi. Ukiona umetenguliwa, ulinzi hamna. Kinachompa ulinzi mtu sio jina lake la ubatizo, ni jina lake la utambulisho. Jina la ubatizo ni jingine na jina la utambulisho ni jina jingine. Akasema hivi, wala mti mbaya, hakuna mti mbaya uzaao matunda mazuri. Halafu anasema hivi, kwa kuwa kila mtu hutambulika kwa matunda yake. Kwa kuwa kila mtu hutambulika kwa nini?
Kwa matunda yake.
Kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika mchongoma hawachumi zabibu. Maana yake nini? Hatutarajii jema kwa mtu mbaya, wala hatutarajii ubaya kwa mtu mwema. Haleluya.
Amen.
Shetani akija kwako akiuona ubaya, anajua wewe ni wa kwake. Akiona wema, anajua wewe sio wa kwake.
Amen.
Akija kwako akiona wewe ni mbaya, halafu uko kwenye kundi la wema, anakutandika kwa sababu anaona unamchezea. Haleluya.
Amen.
Vita iko wapi? Kwenye wema wako na kwenye ubaya wako ulio ndani yako. Hiyo ndio vita mahali inapiganiwa. Wema wako shetani ni threat. Nikisema threat mnanielewa?
Amen.
Ni tishio. Ukiwa na ubaya, shetani hana time na wewe. Anajua upokei chochote kwa Mungu wala huna faida yote kwenye ufalme. Ukiwa mwema ni tishio. Anajua wewe ni wa Mungu. Identity yako ndio inayokutambulisha wewe ni wa wapi. Na ndio maana siyo mambo yote huwa yanakuja kwa kuomba. Kanuni ya mbingu ni kuomba, lakini kuna mambo mengi yanakuja kwa identity ulionayo. Kuna privilege, kuna upendeleo unaotokana na identity ulionayo.
Amen.
Akasema hivi, kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Yaani shetani akija anakujua the real you kwa matunda yako. Na Mungu akija na yeye anakujua the real you kwa matunda yako. Kitakachopiganiwa the real you ndio battlefield. The real you. We nani? Mimi wapendwa, mimi hapa mnaponiona hapa, mimi baba yenu. Mimi baba yenu. Wa sivutiwi na mikwara. Oh, hallelujah. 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 Naitwa nani? Nimeokoka. Nampenda Yesu. Mikwara hiyo mimi wasivutiki. Mimi nakuchungulia, I know the real you. The real. Nikisha kuchungulia the real you, I salute according to the real you. Not here. Hallelujah. Sikia. Ni mambo ya kawaida tu hayo.
I've been in film industry kwa miaka zaidi ya 26 now. 26 years niko kwenye hii issue. Kwa hiyo kumwambia mtu hallelujah ni kitu cha kawaida. Mwigizaji yote mzuri anaweza akafanya hata kama sio mchungaji. Lakini the real you, wana wa Skewa waliigiza, tunakukemea, kemea kwa jina la Yesu yule ambaye Paulo anamtaja. Mnadhani mapepo walikuwa na time ya the way wanavyo appear outside? Tena walikuwa ni watoto wa makuhani. The way they appeared outside, they are holy. Wametokea kwenye nyumba ya wachungaji. Ile hallelujah. Shetani akasemaje? We, Paulo tunaijua identity yake. You ya Paulo inajulikana. Na huyo Yesu yu yake tunaijua. Who are you? That's the question. Wana wa Skewa waliulizwa, who are you? The identity yako. Hapo ndipo tunapopiganiwa. Wewe identity yako inasoma nani? Wanasikia wakabaki oh ha he ho ha he ho ha ha, wakavuliwa kwanza suruali. Pigwa wakatoka wauchi. Kilichowapiga ni nini? Vita ile, kwa sababu they didn't hawakuweza kueleza wao ni akina nani. The identity, utambulisho. Kilichowapiga wana wa Skewa ni real you. Outside walionekana kama ni watu waliotoka kwenye madhabahu, lakini ndani mapepo hayaoni kitu. Kwa walishindwa kuvipiga vita vilivyo vizuri. Wana wa Skewa walishindwa kupiga vita vilivyo vizuri kwa sababu identity zao hazikuwapa nafasi ya kupigana vita.
Vizuri.
Wewe ni nani? Kuna watu wakisikia wana wa Skewa wanaona kwenye Biblia tu. Kuna wana wa Skewa hata hapa HVC wapo. Unaweza kuwa na jirani yako amependeza, sasa oh hallelujah, lakini ukimchungulia mwana wa Skewa. Wewe unadhani wana wa Skewa wako wengi? Wapo humu Mtandale, Tabata, wapo wana wa Skewa wengi tu. Wengine hata hapo hapo. Lakini kwa nini huwezi kuwajua wana wa Skewa? Kwa sababu nje wanatengeneza, lakini ndani ni wana wa Skewa. Mgeukie jirani yako, mwambie mwambie naogopa kukuhukumu. The real you. Sikia nikwambie, you can pretend to anybody. Inapokuja kwenye vita ndio utajua kwamba pretending haitakusaidia. Unaweza kumpretend kwa mtu yoyote, haitakusaidia wakati wa vita. Tunaelewana?
Amen.
Unaweza kupretend kwa mtu yoyote, lakini hiyo pretending yako haitakusaidia wakati wa nini?
Wa vita.
Wakati wa vita vinachunguliwa vitu vinavyoonyesha wewe ni nani.
Amen.
The real you. Na ndio maana ukitaka kuandaa washindi, waandae ndani. Ndani. Achana na wale wanaochezaga namna hii. Wacheza kama vile wamenata namna hii. Katika hivi kidogo anasema, unaona? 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 Shetani yule. Unaona? Unaona? Wewe unayemwona shetani kule, wewe ndio mwenye shida. Ulionaje? Umefikaje? Umeonaje? Umewaza nini? Mawazo yako ndio ya kishetani. Mawazo ya kishetani ndio mashetani yamejaa kwenye mitandao kucomment vibaya. Akivaa suruali na unaona? Kanisa wanavaa suruali mapepo matupu. Who told you kwamba suruali ndio inabeba Mungu? Who told you?
Aliyekwambia suruali inabeba Mungu nani? Watu wakiendaga kuzini, si wanatundika nguo kule? Wanatundika nguo wapi? Wakitoka wakimaliza kuzini, si ndio wanaanza kuchukua nguo wanazivaa? Aliyevaa suruali atavaa, aliyevaa gauni atavaa, aliyevaa sui nini mnaita zile atavaa, aliyevaa dera atavaa, lakini kilichotokea ni nini? Na unakuta mtu mwingine amevaa kabisa tai namna hii, kaunda namna hii, akifika kwenye kuzini anavua kaunda anaitundika. Sasa utahukumu vipi kwamba eti mtu aliyevaa suruali ndio mzinzi? Unajua dunia hii ukijifunza kumjibu kila mtu utachanganyikiwa. Ukamjibu mwenye akili na mjinga wote ukawa na wajibu, utachanganyikiwa. Huwezi ukawa mwalimu wa dunia. Elewa, simamia, songa mbele. Ukiishi sawasawa na comment za watu utakuwa fake. Uwe wewe, the real you. The real you. Chagua kuwa nani, tengeneza uwe vile ulivyochagua kuwa. Ishi. Lakini ukiambia wewe bwana, umeona? Umeona yule jamaa? Umeona mkongo? Kaweka nywele zimesimama hajachana, sawa? Ah, hana Mungu. Acha tufanye nini? Tumchane. Mungu wake yuko kwenye nywele. Utapotea. Utapotea. Huyu ni kijana, mwacha kae katika style anayotaka akae. Really you ndio inayomfanya apigane vita.
Amen.
The real you ndio inakupa fighting, not the external appearance. Wewe ukija umeburuza gauni namna hii, wewe si tunaohudumia tunajua. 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 Nilishapaga story moja siku moja. Rafiki yangu mmoja, labda nisimulie kwa ajili ya wengine ambao mkwaisikia. Lakini mara nyingi nimeshasimulia. Kwa kama mlisikia usijisikie vibaya. Nilishawahi soma hapo Jitegemee, hapo Mgulani hapo. Dada mmoja alikuwa anaitwa Waluwalu. Na hilo Waluwalu alipewa kutokana na vile alivyo. Vile alivyo. Wakampa akasema anaitwa nani? Waluwalu. Nilionana na Waluwalu Mlimani City siku moja. Nitamwalika Waluwalu siku moja. Waluwalu, yani yeye alikuwa anaweza, mwalimu akitoka tu anaweza akachagua akaenda kwa mwanaume yote akamkalia. Alafu akamwambia wewe mchumba wangu unaogopa nini wewe? Alafu akaondoka akasema nimekuacha kuanzia leo. Akaenda akakaa kwa mwingine. Anaweza akatoka pale akafika akamkumbatia mtu yote akamwambia twende. Yaani hivyo kwa watu wengi walivyokuwa namuona yule walikuwa wanamuita Waluwalu kwa sababu ya vile ambavyo yani yupo yupo. Unajua unapata picha watu wa namna hiyo, eh? Lakini katikati ya darasa wapo watu wako. Umenielewa? Mimi Waluwalu alikuwa rafiki yangu sana. Nilikuwa napenda the way lifestyle yake. Mimi napendaga sana watu halisi. Sawa sawa. Na muda mwingine unaweza kuja akaja akiwa na shida zake anambia unajua namna, lakini akitoka hapo ambia nani, ukamshauri akasema mimi nakushukuru nimeshamaliza. Ondoka zako, huna time wewe. Shachukua ushauri wako na nini cha ajabu tena? Nilikuwa napenda the way anavyoishi. Ni crazy fulani hivi yani. Usipomzoea huwezi ishi naye. Ukikaa hivi ukimwangalia unaweza ukasema hivi, kati ya watu ambao hawajatulia wazinzi, huyu ndio mzinzi namba moja kwa ajili ya muonekano wake vile alivyo. Muonekano wake vile alivyo. Siku moja akaniambia katika story tu, Akaambia pastor, hakutaja hilo jina, nilikuwa sio mchungaji, ataja jina langu lile. Akaniambia mimi unavyoniona unaniona mimi waluwalu. Akaambia mimi hapa nilipo ni bikra. Nikasema hii dunia kama ina bikra kama wewe, basi maana ya bikra sio hii tunayoijua, ni bikra nyingine. Akaambia achana na mimi wewe, kwanza nakutania. Yaani umwezi uelewa waluwalu. Sasa siku moja tumekutana naye Mlimani City hapo, ana watoto wake si wawili si watatu wale na mume wake. Akafika akamwambia, Pastor Myamba pale Mlimani City pale, bwana siku hizi bwana unahudumia, nakufuatilia sana bwana. Pale Mlimani City. Ambe, ulikuwa unabishia, unakumbuka unabishia, njoo njoo, mwanangu njoo. Mwanangu njoo. Mwambie uliona nini? Ambia mwambie uliona nini? Aba mwambie ulichokiona. Wewe alikuwa anabishia, uliona nini? Maka akaniambia kweli, akaniambia ambia hivi, nimemkuta mimi ndio nilianza. Mimi ndio nilianza. Mume wake anashuhudia. Mume wake anashuhudia. Ameanza kufanya tendo la ndoa siku aliyofunga ndoa. Lakini kule alikuwa anaitwa nini? Waluwalu. Nje unamuona waluwalu, lakini ana real you yake ambayo nje huwezi ukaiona. Umeelewa? Huu ni mmoja wa mtu ambaye anasema okay, vile anavyoishi anaishi vile. Okay, najaribu kukielezea kitu alafu tutabalance. Tabalance. Yule alikuwa yuko vile hajaokoka. Hana cha kudisplay yeye ni nani. Sawa sawa, lakini ndani ana kitu ambacho hicho shetani akija, kama angekuwa anapigana na watu ambao hawana bikra, ungemkuta waluwalu yuko safe. Shetani anapigana real you. Kama angekuwa anapigana na watu ambao hawana bikra, sawa sawa, waluwalu angekuwa yuko nini? Unamkuta mbona hapigwi? Halafu unashangaa ngumi, ngumi na unaburuza gauni ngumi, kumbe una bikra. Sawa sawa. Na yule anayeonekana anaruka hivi, kumbe anafanya nini? Ana bikra. Kama ingekuwa ndio hivyo, nimetolea mfano. Sawa sawa. Maana yake nini? Ninaongelea the real you. Shetani anaangalia ile ndani yako, sio nje. Nje unaweza ukapretend, lakini ndani yako. Ndani yako. Sasa ndani yako inaonekana vipi kwenye mambo ya rohoni? The real you in the spirit. Sawa sawa. Ukitaka kujiassess mwenyewe ndani yako ikoje? Unaiassess vipi? Haleluya. Ukitaka kuiassess, sasa tathmini ya wewe ni nani? Biblia inataka tutathmini ndani. Mimi nitajuaje ndani yako kuna nini? Na wewe utajuaje ndani yako kuna nini? Kwa lugha nyingine, utajijuaje the real you? The real you. La kwanza lazima uelewe the real you ni, kwa Kiingereza nasema state of your heart. State of your heart, nafasi ya moyo. Moyo ndio wewe, roho yako ndio wewe, the real you. Sawa sawa. Wewe ni nani? Ni roho iliyobeba nini? Mwili. Sawa sawa, ambayo inatafsiri mambo kwa fahamu ambazo zinaitwa nafsi. Sawa sawa. Lakini the real you ni roho yako. Roho yako ndio wewe. Roho yako ndio, na ndio maana anasema mtu mbaya katika hazina mbaya ya moyo wake hutoa yaliyo mabaya. Kwa hiyo inamaanisha mtu mbaya, ubaya uko kwenye roho. Sawa sawa, eh? Roho, moyo. Moyo ndipo penye ubaya na uzuri. Sawa sawa, eh? Moyo ndiko kwenye ubaya na nini? Na uzuri. Na ndio maana anasema mtu mbaya katika hazina. Sasa uzuri ama ubaya wa roho ni hazina. Hazina. Deposit. Deposit. Kuna mtu mmoja tunaelewana? Nimesema hivi, uzuri na ubaya wa mtu, the real you, Iko kwenye roho yako. Sawa sawa, eh? Na kinachokufanya wewe ndani yako uwe mzuri au mbaya, the real you, ni hazina uliobebesha hiyo roho yako. Na ndio maana hapa inaongelewa roho, inaongelewa nini? Hazina. Anasema mtu mzuri. Aha, huyu mtu mzuri tutamjuaje? Katika hazina ya moyo wake. Tutajuaje ana hazina nini kwenye moyo wake? Anatoa nini? Anasema mtu mzuri katika hazina nzuri ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina mbaya ya moyo wake hutoa yaliyo. Mtu hutambulika kwa deposit, kwa hazina iliyo ndani yake, ndio anatoa tunda linalotokana na hazina iliyo ndani ya moyo wake. Kuna mtu mmoja, tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Wewe utajijuaje mbaya? Usiseme hivi moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, mimi ni mzuri. Jiangalie unatoa nini? Jiangalie unatoa. Ukiona ndani yako kama unatoa mabaya, unaongea mabaya, eh? Unajua kuna mtu anaweza kakaa halafu akawa anaongea mambo, alafu unaona yale anayoyaongea yametoka kwenye moyo, si ndio? Angalia hata lugha za kibinadamu. Huyu mtu ana roho mbaya sana. Maana yake nini? Huyu mtu ni mbaya, ana roho. Wewe unadhani mtu amejuaje una roho mbaya? Yes, na unachokitoa ni deposit ya nini? Ya moyo. Ubaya uko kwenye moyo. Eh? Mwili na matendo ya mwili ya ubaya yanatokana na maelekezo ya ubaya unaotoka wapi? Mema na matendo ya wema yanatokana na wema unaotoka wapi? Yes, huwezi ukatenda wema wakati ndani kuna ubaya. Na huwezi ukatenda ubaya wakati ndani kuna wema. Na ndio maana huwa anasema hivi, Mungu anaitwa Mungu mwema kwa sababu ndani ya moyo wa Mungu kuna wema. Ukiona kuna ubaya ameuruhusu ni kwa ajili ya kuutengeneza wema ujao. Huyo ndio Mungu. Shetani ni mbaya, ndani yake kuna nini? Ukiona amekutendea wema ujue ni kwa ajili ya ubaya unaokuja baadaye. Ndio opposite. Hivi Mungu unaimba kabisa, kwa nini umeyaruhusu? Si nini? Mimi nisinge, Mungu kwa nini umeyaruhusu? Ukiona Mungu ameruhusu kitu kibaya kwako, ujue kina ushindi mbele. Ndani hakuna ubaya. Lakini ogopa ofa ya shetani. Ogopa ofa ya nani? Mbele utalia. Kwa sababu gani? Shetani akikupa tunda kataa. Kwa sababu huyu mtu ndani ni mbaya, the real him. The real him. The problem sio tunda. The problem, the real him ni nani anayekupa tunda? Mimi sijui kama watoto wetu tumewafundisha. Bahati nzuri watoto wangu wapo hapa. Sawa sawa. Sidhani kama watoto wetu tumewafundisha vizuri tabia ya kupokea pokea vitu kwa kila mtu. Eh? Sisi tulikatazwa kupokea kila kitu kwa mtu. Ukipewa chakula usile. Sisi tulikatazwa kula kwa watu. Wangapi wamepitia familia wanakataza kula kwa watu? Hivi nadhani wazazi wako kwa nini walikuwa wanakataza usile kwa watu? Hujui the real him anayempa chakula mtoto wako. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu mtu anampa chakula endapo kama ndani yake kuna wema, sawa sawa, atampa chakula. Lakini unaweza ukapewa chakula lakini ndani kuna ubaya. Depends on the real him anayetoa chakula au the real her anayetoa chakula. Na ndio maana moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunazuiliwa, sawa sawa, ni ukisikia nyumba fulani kuna nyumba ya mchawi, tulikuwa tunazuiliwa hata kupita hapo karibu.
Na ukipita kule kijijini ukuta nywele zinasimama namna hii. Nyumba ya mchawi. Sasa chakula ndio hata. Mimi mamangu alikuwa ananiambia kabisa, mtu fulani mchawi akikupa usipokee. Mtu fulani mchawi akikupa usipokee. Unadhani hata watanipia wapi? Nilikuwa nikimuona pia nakimbia. Na kule kwetu kukimbia ni rahisi, upande wa kulia mahindi, upande wa kulia mahindi. Katikati barabara ukiona anakuja unaingia kwenye mahindi, unatokezea mbele yake tu. Simple. Simple. Kwa nini? Kwa sababu unaogopa kula chakula cha mtu ambaye hujui yeye ndani yake ni nani. The real him. Huko ndiko kwenye vita vyote. Anatoa uharibifu. Walimnung'unikia Yesu akasema watu wako wanakula bila kunawa mikono. Nakumbuka? Nakumbuka eh? Wanakulaje bila kunawa mikono? Yaani kunawa mikono ilikuwa ni kitu cha kiroho. Utakulaje bila kunawa mikono? Yesu akaambia, sikilizeni, kimwingiacho mtu hakimtiwi najisi, kwa sababu huishia wapi? Chooni. Sawa sawa eh? Yaani wewe hapo ule chochote bila kunawa mikono, asabali kinachomtoka mtu ndicho najisi, kwa sababu kinatoka ndani ya moyo ambaye ndipo penye uharibifu wote. The real you. Hapo ndipo penye battlefield yako, mahali mnapopiganiwa. Wewe ni nani? Akasema hivi, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake. Angalia hapo unaposoma maandiko, anayezungumzia ni mtu mwema. Sawa sawa eh? Anaelezwa mtu mwema ni mtu gani? Hazina. Sawa sawa eh? Katika hazina njema ya nini? Ya moyo. Soma vitu. Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina mbaya moyo wake hutoa yaliyo. Mtu anatoa hazina aliyonayo eh? Na ndio maana unajua unaweza kuwa unachorwa sana na watu pasipo kujijua eh? Eh? Hebu angalia unaongeaje na watu, usijicholeshe. Hebu angalia unaongeaje. Unaweza kuwa unaongea fuata na kuona kama kwa sababu the way anavyoongea unaigundua hazina yake ni mbaya. Ukienda hapo unaangalia mtu huyu anavyoongea, yaani angalia, kuna mtu anaongea nusu saa, ndani ya nusu saa anaongea uharibifu, yani unajisikia ndani yako amejeruhi moyo. Ukimsikiliza kwa nusu saa, moyo wako unajeruhiwa kwa nusu saa. Watu wa namna hiyo wakimbie. Sawa sawa eh? Biblia inasemaje? Going further kutoka kwenye hichi ninachokihubiri, going further from what I'm preaching, iko hivi. Biblia inasema hivi, ukifungua katika kitabu cha Mithali 4, Mithali 4:23. Sawa sawa. Mithali 4:23. Mithali 4:23 inasema hivi, sawa. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Hapa anaeleza sababu. Anasema hivi, maana ndiko zitokako chemchem za nini? Za uzima. The other language ni kwamba linda moyo wako kuliko chochote ufanyacho, kwa sababu huko ndio wewe. Huko ndio. Kwa hiyo tunajifunza hivi, unaulindaje moyo? Kwa sababu moyo unatoa deposit. Nikisema deposit unaelewa? Unaelewa deposit? Kama unavyoenda kupeleka hela bank, una deposit, si ndio? Okay. Unavolinda moyo wako, Unajua madhara ya kuharibu moyo? Unaiharibu the real identity yako. Ukitaka to change the identity, unaenda kuchange moyo. Sawa sawa. Hasa tuangalie process ya kuchange identity. Wapendwa, kuna mtu ananielewa? Process ya kuchange, kwa sababu tukitaka kubadilisha wewe ni nani, tunaubadilisha nini? Moyo. Sawa sawa. Na ndio maana nasema linda huko, usije ukawa unadhani wewe ni sungura kumbe ni paka. Linda huko, ndiko kunako kutambulisha wewe ni nani. Sikiliza, wote hapa ni binadamu, si ndivyo? Lakini mioyo yetu inatupa majina mengine. Mjanielewa? Wote ni nani sisi? Mioyo yetu inatupa, huyu anaitwa kahaba. Huyu mchawi tu. Hamjaona kama mtu anaitwa mchawi? Ila wote ni binadamu. Huyu mchawi tu. Huyu mbwa. Si wote ni binadamu, na nitaje mbwa? Kwa nini uniiti mimi mbwa? The only jina nalikimbia la mbwa kutokana na deposit ya moyo wangu, nitakachokitoa hakiwezi kunitambulisha kama mbwa, kitanitambulisha kama mtumishi wa Mungu. Na ndio maana hata utumishi wa Mungu ni kitu kinachoweza kutambulika kwa deposit iliyo ndani yako na unavyoitoa. Hakunaga mtu anasema ni mimi naitwa mtumishi wa Mungu. Ukiona mtu anajitambulisha mimi ni mtumishi wa Mungu, ujue pana shida. Sawa sawa. Kuna vitu vinavyomtambulisha mtumishi wa Mungu na kuna vitu vinamtambulisha mtu mwingine anaonekana mbwa, paka, sui nani, majina ni mengi. Sawa sawa. Haya mambo yanatutambulisha kwa nini? Tunachokitoa kilichotoka wapi? Kwenye deposit. Sio kile cha kupretend. Watu watakaa na wewe masaa kwa masaa na wanaona zinazotoka ni deposit za zilizojaa nguvu za Mungu, wanaishia kusema huyu anaitwa nani? Mtumishi wa Mungu. Bahati nzuri wanadamu wana akili ya kujua the real man of God. Hallelujah. Unaweza ukafanya. Juzi juzi nimeonana na mtu mmoja amenifurahisha sana. Akaniambia hivi, mchungaji, mimi nimecomment kwenye nani yako. Sasa bahati mbaya sikupita huko. Akaniambia nimecomment, akaniambia mimi nimefunguliwa sana kwenye somo la utoaji. Tulikuwa na mke wangu kwenye ile event ya nani, akatufuata akatusalimia pale, akasema mimi nimefunguliwa, kuna kitu kimenibadilisha maisha yangu. Nikaambia nini? Akaniambia hivi, kuna siku moja miaka ya nyuma nilikaa nyuma yako kwenye kanisa ulilokuwa unasali. Akasema hivi, niliona wakati wa kutoa sadaka ulitoa hela nyingi nikachanganyikiwa. Akasema ha, kumbe watu ndio wanatoaga sadaka. Akasema toka siku hiyo ulibadilisha maisha yangu ya utoaji mpaka leo. Alikuwa anatushuhudia juzi hapa. Angalia, watu wanajifunza kutoka kwetu, kutoka kwenye real me, the real. Mwambie jirani yako, who are you? Mwambie who are you? Mwambie who are you? Mwambie I want to know the real you. Wewe ni nani? Muulize wewe ni nani? Mwambie ndugu yangu, ninataka kujua wewe ni nani, lakini nikikaa na wewe masaa matatu nitajua wewe ni nani. Alafu najua kuna watu wanadhani ya kwamba mimi sikiliza, from today anza kuchungulia wewe ni nani. Sawa sawa, eh? Track yourself, wewe ni nani? My friend, track yourself, wewe ni.
Ile tu kuja kanisani hakuwezi kubadilisha wewe ukawa mtu mwingine kama hujaamua wewe mwenyewe kujitrack na kujigeuza. Sikia, nimesema hivi, deposit ndio eneo, ndio moyo unalishwa chakula kinachoingia sawa sawa, na kufanya moyo ukishiba unaanza kufanya nini? Kutoa. Kwa ili the real you, how can you make the real you? Change namna ya kusikia, ya kuwaza na kutafakari kwako.
Amen.
Hilo jibu la mwisho si kama linyaka. From today nataka kuwa mtu wa tofauti. Hivi mtu wa tofauti nadhania unakuja tu kama ulivyo. Lazima ubadilishe namna ya kusikia kwako, kutafakari kwako. Namna unavyosikia, unavyotafakari ndio itakavyogeuza namna ya moyo wako, halafu ndivyo itakavyogeuza namna ya uongeaji wako. Look the process. Anasema hivi, kile unachokisikia huwa kinaenda kukaa kwenye nini? Kwenye moyo bila wewe kujijua. Ni deposit. Vile unavyosoma Biblia yako inaenda kukaa kama deposit, sawa? Vile unavyoendelea kusikiliza inakaa kama nini? Deposit. Ikiwa kama deposit kwenye moyo, that is the real you. Itaenda kuathiriwa vile utakavyoanza kufanya nini? Kuongea. Yale unayoyaongea ni yale yaliyoujaza nini? Moyo. Hivi unajua kutukana ni kitu rahisi? Eh? Unajua kutukana ni kitu rahisi? Unawezaje ukatukana? Simple tu. Kaa na wanaotukana. Kaa na wanao ndani ya siku ya kwanza. Siku ya kwanza moyo unagoma. Akitukana, hey, moyo unagoma kama kuna lipuka huko. Sawa sawa. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu. Yaani moyo ni nini? Ukiuambia kwamba hicho kitu ni kizuri unaamini, hauna sehemu ya kuchuja. Unayetakiwa kuchuja ni wewe, uingize nini kwenye moyo wako. Moyo wenyewe uko vizuri tu. Ukiingiza matusi unapokea nini? Moyo haujawa design kupokea kitu kimoja. Wewe ndio unayechuja upeleke nini kwenye moyo. Sawa sawa? You can create the real you kwa kuchuja kiende nini kwenye nini? Kwenye moyo. Mara ya kwanza ukisikia matusi roho inafanya nini? Inalipuka. Mara ya pili inalipuka. Mara ya tatu inajisikia vibaya. Hailipuki lakini inafanya nini? Mara ya nne inapokea. Mara ya tano inaweka. Mara ya sita unaanza wewe kuongea. Kwa anayeongea matusi leo alianza kukaa na mtu anayeongea matusi, ukamgeuza na yeye akawa mtu wa nini? Wa matusi. Akitaka kutoka huko lazima kwanza usigonge gonge hivi. Eh? Kuna nyimbo hazisaidii. Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Ni moyo wa ni wimbo wa kuplani, lakini sio unaoleta matokeo. Yaani huwezi ukasema moyo wangu nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Alafu kitoka hapo na kana wanaotukana. Huu wimbo haugeuzi moyo wako. Kitakachogeuza moyo wako ni deposit. Change chakula cha moyo. Kama unalisha uharibifu, geuza chakula cha moyo, anza kulisha vitu vya maana. Moyo ndio unageuka, ndio unaanza kufanana na Yesu. Ule wimbo haukugeuzi. Ule wimbo haufanyi nini? Haukugeuzi. Ni sawa tu ukawa unaimba nataka mwezi uniondoe kitambi cha kitambi changu, kitambi changu. Awe mwanamke unasema nataka mwezi uniondoe tumbo langu, tumbo langu, tumbo langu. Amen.
Dada nichemshie kiporo eh? Huo wimbo umeondoa tumbo. Ndio mfano halisi. Haleluya. Kwa lazima ujue ufanye nini kuwa the real you. Kuna mtu mmoja amenielewa eh? Mungu akubariki sana.